La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 14, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 44 aya ya 18 hadi ya 21, 23 hadi 29 na sura ya 45 aya ya kwanza hadi ya 5. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mmepata bure, toeni bure. Haya ni maneno ya Kristo Yesu mwenyewe anayowaambia mitume wake pale anapowatuma kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, huku akiwapa mamlaka juu ya pepo wachafu na uwezo juu ya magonjwa mbalimbali yaliyokuwa yakiwasibu watu. Kristo anawapa maagizo mbalimbali juu ya jinsi ya kufanya utume huo, yaani nini wafanye na nini wasifanye, nini wabebe, nini wasibebe, wapi wakae, wapi wasikae, pamoja na maelekezo mengine. Yesu Kristo anawaambia yote haya mitume wake ili kuonyesha nini maana halisi ya utume, ni kwa jinsi gani utume unapaswa kufanyika, lakini pia ni kwa nini tufanye utume. Utume unalenga kumtangaza Kristo, unalenga kutangaza habari za ukombozi tuliopata kwa mastahili ya damu yake. Hivyo basi, sehemu za utume si mahali pa kujitafutia ujiko au umaarufu au faida na manufaa binafsi. Katika maisha yetu, kila mtu ametumwa kwa njia yake na kwa jinsi yake ili kuonyesha pamoja na kutangaza uwezo wa Mungu. Tumejaliwa vipaji mbalimbali miongoni mwetu ambavyo vyote hivyo vinalenga kutangaza ukuu wa Mungu. Hivyo ni lazima tuwe macho katika kuvitumia vipaji pamoja na nafasi mbalimbali tulizonazo katika jamii ili kuwasaidia na kuwainua wenzetu, lakini pia kumtukuza Mungu katika hivyo, na sio kutumia vipaji na nafasi zetu kwa ajili ya manufaa binafsi pamoja na kujitafutia faida zetu wenyewe. Daima tukumbuke, tumepewa bure, tutoe bure. Lakini pia ndugu zangu, katika injili hii tunaonyeshwa pia hali na adhabu itakayowapata wale waliokaidi kupokea habari njema kutoka kwa mitume, kuwa itakuwa ni rahisi kwa Sodoma na Gomora kustahimili adhabu zake kuliko watu ama mji huo. Ndugu zangu, Mungu huongea na sisi pamoja na kutufikishia ujumbe wake kupitia watu mbalimbali. Huenda wakawa viongozi wa dini ama viongozi wa umma, lakini anaweza pia akawa ni mtu yeyote wa kawaida ambaye kwa upande wetu akaonekana kuwa ni mtu baki. Hivyo ni vyema kupokea na kufanyia kazi ujumbe huo ambao ndio lengo msingi, na si kuangalia kuwa ni nani anayeniletea ujumbe huu ama ana nafasi gani katika jamii au katika maisha yangu. Kwani kushindwa kusikiliza na kutekeleza ujumbe wa Mungu huweza kupelekea madhara makubwa hapo baadaye. Hivyo ni vyema kusikiliza maongozo na maelekezo tunayopewa na watu mbalimbali maishani mwetu, mradi yawe ya kweli na yenye manufaa chanya maishani mwetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Charles Michael Kaseka wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea